Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na mchambuzi Dulla, wengi wao wanamfahamu kama Dulla Heavyweight. Kaka, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Mambo anaenda bwana, naweza nikasema mambo ya kimichezo upande wa sport bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana.
Mambo yanasonga.
Sasa kwenye usajili wa Simba umezidi kuwa wa moto. Jana tumeona chuma kimetambulishwa, nikimaanisha kwa Kante. Mara nyingi walikuwa wanabeza kuhusiana na Kante na Balla Conte, hatimaye Kante kashuka na anaonekana ni kwamba moto wake sio wa kawaida kawaida, lakini bado watu wanaendelea kubeza kwamba Kante huyu sio chaguo la Simba, ila chaguo la Simba ilikuwa ni Conte bana.
Yeah, of course watu mimi sipo kwenye nafasi ya kuwazungumzia watu nini ambacho wanakiona, kwa sababu by the way Simba ni timu kubwa ambayo ina mashabiki pamoja na wapinzani. Sasa wapinzani probably lazima watatafuta tu nafasi ya kuitania Simba, lakini kwa upande wangu mimi naamini Simba wamepata mchezaji ambaye alikuwa kwenye chaguo lao. Nikisema alikuwa kwenye chaguo lao namaanisha kwamba kitu ambacho kilipungua kwenye kikosi cha Simba ndio kitu ambacho Simba wamekichukua, kwa sababu msimu uliopita katika sehemu ambayo Simba ilikuwa inawasumbua ni aina fulani ya kiungo ambaye ana uwezo wa kushambulia na kulinda, maana box to box midfielder, awe na uwezo pia wa kukaa na mpira mguuni ambacho unakipata kwa Alassane Kante, awe na uwezo wa kuzifungua zile timu ambazo zipo kwenye defensive block, maanake zimezuia, ziko kwenye kupaki basi wenyewe wanaita. Yeye ana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu kwanza ukiachana na uwezo wake wa kupiga pass, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo mzuri wa kufanya attempt, kupiga madongo ni kitu ambacho ni miongoni mwa sifa zake. Na ukitaka kujua kwamba kufunga goli si rahisi, wewe fuatilia tu katika wachezaji ambao wametoka kwenye eneo la kiungo ambao wametoka nchini Tunisia wamekuja Tanzania ni wawili, ni Alassane Kante pamoja na Bala Musa Conte. Lakini mmoja huyu Bala Musa Conte hajafunga goli lolote, lakini Alassane Kante amefunga mabao matatu. Kwa hiyo kwa haraka haraka nafikiri unapata picha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Ni mchezaji ambaye ataisaidia Simba kwenye eneo la kiungo.
Nasema kwamba hawezi kusaidia Simba.
Sawa, wache waseme, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maoni yake. Sasa huwezi ukampangia mtu azungumze nini, lakini tu kwa upande wangu mimi naamini Simba wamechukua mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kwenye kikosi.
Maana unataka kusema kwamba Fadlu sio kwamba unamsema wengine kwamba Fadlu alikuwa sio chaguo lake Kante, kana chaguo lake ni Balla Conte, na maana chaguo lake ni Kante kweli kweli.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye machaguzi ya wachezaji, kocha hapendekezi mchezaji mmoja. Yaani anaweza akapendekeza, kuna aina mbili by the way za kupendekeza. Anaweza akapendekeza position anayohitaji mchezaji pamoja na sifa za mchezaji. Anawezekana asikwambie namtaka fulani, ila akakwambia tu bwana, mimi katika eneo ambalo naona lina shida labda ni eneo la kiungo, na aina ya kiungo ambaye namtaka mimi anabidi awe na sifa hizi hizi na hizi na hizi na hizi. Then wahusika katika usajili ndo wanatakiwa sasa waende kutafuta mchezaji mwenye zile characters ambazo kocha amezitaka. Lakini akitoa pendekezo la moja kwa moja kwamba namtaka fulani, mara nyingi lazima aweke na alternative, kwa sababu yeye sio mwenye ku explore market yenyewe. Yani yeye hawezi ku predict kwamba huyu mchezaji mimi ni lazima nimpate. Umeelewa? Anaweza akampendekeza mchezaji lakini akaweka options kwamba kama itatokea kuna ugumu kwenye upatikanaji wake, basi kuna huyu na huyu na huyu, lakini muda mwingine huwezi jua yupi ni yupi. Balla Conte ni mchezaji ambaye tayari alikuwa kashaonekana, yani manake kashakuja kucheza na Simba, kashacheza na Simba, kashacheza naye nchini Tunisia. Kwa maana hiyo kama alikuwa kwenye mapendekezo lazima watu watazungumza sana. Lakini mimi ripoti au unaweza kusema katika ile sheet ya usajili ambao Simba walitaka kuufanya hakukuwa na jina moja pale kwenye kiungo, kulikuwa kuna majina sita.
Mmoja wapo ni Balla Conte pia.
Balla Conte lilikuwepo, lakini kulikuwa kuna majina mengine sita. Sawa. Kwa hiyo sasa haya mengine sita watu hawayazungumzi. Sio, unaelewa?
Kipata?
Lakini wanazungumza Conte kwa sababu Conte ukiachana na kwamba kaenda Yanga, lakini vile vile ni mchezaji ambaye alishaonekana, yani washabiki washamuona, ndio kichopelekea. Lakini kwa kusema kwamba ni mchezaji ambaye labda ni gumzo, sio, ni mchezaji ambaye ni average, ni mchezaji mzuri, sio average, lakini sio katika kiwango ambacho anataka kutengenezwa.
Yeah, of course ligi itaanza, watu si wataona. Mi wala sitaki of course ligi inaanza soon tu. Watu wataona, mi wala sina haraka.
Ukiachana na Kante, kuna mchezaji mwingine ambaye ni fullback ameweza kutambulishwa na Simba, wanamuita Rushine De Reuck. Yule wengi walikuwa wakimbeza kwamba kiwango chake itakuwa ni kidogo, maana hata ukiangalia mechi zake alizocheza akiwa Mamelodi ni chache sana na hakuna chochote anakuambia alichoweza kufanya. Kwako unamzungumzia vipi Rushine?
Of course kwanza Rushine eneo lake ambalo anapenda kucheza, yani eneo mama ni eneo la beki wa kati, sio fullback. Fullback ni in case imetokea kuna hitajiko la yeye kukaa kwenye fullback. Lakini mara nyingi alikuwa anatumika kwenye eneo la beki na kwenye formation ya mabeki watatu. Na ni beki ambaye anafanya vizuri sana, anapiga kazi nzuri. Of course kutofanya appearance nafikiri inafahamika, nilishazungumza sana nikasema Rushine kilichofanya asiwe anaanza kwenye kikosi ni kwa sababu ya majeraha, ila sio kwa sababu ya sababu nyingine yoyote, sijui labda performance. No, akiwa na performance bora amekuwa na mchango mkubwa, na nikaweka baadhi ya details nikasema msimu ambao Mamelodi waliperform vizuri, maana msimu 2021-22 ambako walienda mechi 10 mfululizo bila kuruhusu goli, yeye alikuwa ni miongoni mwa zile pila kwenye eneo la ulinzi ambazo zimesababisha ile mechi 10 mfululizo. Nikasema ni the first time ever, maana haijawahi kutokea Mamelodi kwenda mechi 10 mfululizo bila kuruhusu goli chini ya safu ya ulinzi ambayo inaundwa pia na Rushine De Reuck, walikwenda mechi 10 bila kuruhusu bao. Lakini ndio msimu huu ambao walichukua mataji matatu ikiwemo ligi, MTN pamoja na Nedbank. Haijawahi kutokea pia before. Chini ya De Reuck alikuwepo na alicheza kwenye MTN, alicheza kwenye Nedbank na alicheza kwenye ligi. Kwa hiyo kwenye his best ni mchezaji ambaye ana uwezo, ila shida alipata majeraha au anasumbuliwa na majeraha, na kwa bahati mbaya ni kutokana na aina yake pia ya uchezaji. Ni mchezaji ambaye yuko aggressive, anafika kwenye tukio, anafanya tackling, anapora mipira kwa kutumia energy, anatumia nguvu. Sasa ile aggressiveness yake inamfanya yeye kuweza kuumia, kufikafika kwa washambuliaji. Unajua unapokuwa unachukua una take risk moja kwa moja, kuna asilimia kadhaa ya wewe kuweza kupata majeraha. Kwa hiyo ndo kinachotokea, umenielewa? Yeah, ni kama kuna beki wa zamani wa Manchester United anaitwa Eric Bailly. Yeye alikuwa anaumia mara kwa mara kwa sababu ya ule utafu wake, yani anaweza akazuia mpira wa mguu kwa kichwa, umenielewa? Alikuwa ni yuko very tough, kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa inafanya anaumia. Umeelewa? Ndo kama huyu ni kind fulani ya mabeki ambao wako very aggressive, na kwa bahati mbaya watu hawamzungumzi, yani seme watu hawazungumzi ile strength yake au sababu gani ambayo inamfanya yeye aumie. Watu wanazungumza tu kuhusiana na kuumia kwake. Lakini kinachofanya aumie ni pamoja na hiyo kuwa aggressive. Kwa hiyo kama atapata timu ambayo watakuwa wana flow zaidi na ligi ambayo timu kwa mfano Simba ni dominant sana kwenye ligi yetu, anaweza asiumie.
Sasa unamzungumzia vipi Abraham Morris?
Abraham Morris ni, unajua katika kitu ambacho Simba kilikuwa kinawaangusha pia kwa nyakati tofauti ni kwamba ni pamoja na kutokuwa na wale wachezaji wazawa wenye quality. Sawa? Yaani unajua timu ya ubingwa inatakiwa icombine wachezaji ambao ni wazuri wa kigeni na wachezaji wazuri wa ndani. Kwa hiyo kwa Morris Abraham naweza nikakwambia ni grade A ya wale wachezaji wazawa, grade A ya wachezaji wazawa. Na huyu haupati shida kumzungumzia age yake.
Morris.
Alikuwepo kwenye kikosi cha AFCON cha wenye umri chini ya miaka 17 mwaka 2019. Yeye ndo alikuwa, ukizungumzia the best skillful players kwenye kile kikosi unamzungumzia Morris Abraham pamoja na Kelvin John. Umeelewa? Ndio kile kikosi ndio kulikuwa kuna kina Pascal Msindo hao na wengine wengine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, na kwa bahati nzuri yeye ndo alikuwa captain wa kile kikosi, huyo Morris Abraham. Kwa hiyo inakupa tu picha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini kwenye World Cup qualifier nafikiri watu wanakumbuka dhidi ya Morocco alichokifanya. Alikuwa na performance nzuri sana, na wengi wao wakaanza kuona kwamba huyu dogo ni kitu kingine.
Alikuwa ana maisha yake Serbia kule, lakini kwa bahati mbaya hakuweza yani of course naweza nikasema nikaichukulia kama advantage kwa sababu ameenda kupata mafunzo ya jinsi gani ya ku behave kama professional player, lakini ameweza kugain muscles. Unajua kule kidogo ligi mazoezi yao pamoja na vyakula vyao na jinsi ambavyo wanafundishwa kama professional player, kuna kitu kinamuongezea kwenye maisha. Kwa hiyo Simba wamepata mchezaji ambaye amepita kwenye misingi sahihi ya ukuaji wa soka,
Aseme Simba ameokota dume pale.
ameokota na ni mchezaji mzawa, kwa hiyo mazingira ya nyumbani hayawezi kumshinda. Amelelewa hapa hapa, amekuwa hapa hapa, kwa hiyo anaelewa, anazijua Simba na Yanga.
Naelewa.
Kwa hiyo nampa nafasi, na miongoni mwa wachezaji ambao mimi naona watakuja kuimbwa sana ni Morris Abraham.
Huyo.
Ingawa watu hawajamzungumza sana kama walivyomzungumza Maema, walivyomzungumza, lakini Morris Abraham mimi na predict kwamba atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watazungumzwa sana. Ni mchezaji mzuri.
Ni kwa ubora wake.
Yaani ni mchezaji left footer magician, skillful player, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kumfinya beki kutoka ile pressure kutoka kwa opponent haiwezi kumsumbua. Ana uwezo wa kupiga. Umeelewa? Japokuwa kuna vitu kidogo anabidi ya improve uwezo wake wa kukevu mipira kwenye kutafuta far post na nini, hivyo ni vitu ambavyo kwa sababu ya umri wake anaweza akajirekebisha. Lakini kwa quality yake, Morris Abraham ni kitu kingine.
Ni mtu na nusu.
Ni kitu kingine mzee. Morris Abraham ni kitu kingine. Ni grade A ya wazawa tulionao. Sasa mtu anaitwa national team akiwa na umri mdogo. Umeelewa? Amepita kwenye misingi ya soka la vijana katika timu ya taifa. Appearance ya pili ya AFCON wana host hapa Tanzania, yeye alikuwepo, alikuwa ndo captain wa kikosi. Sasa hapo nini tena unataka ndugu yangu? Nini tena unataka? Nini unataka?
Kwa ni chuma kile.
Ni chuma. Kile chuma mzee. Ni mchezaji mzuri na mimi nampa nafasi ya kuperform. Na pale kwenye eneo la namba 10 kutakuwa na upinzani kwa sababu kuna yeye, kuna Hua, kuna Maema naye ambaye anakuja soon.
Kwa tegemea au anaweza kwa benchi pale.
Of course kuna unajua eneo la kiungo kuna namna unaweza ukashift, unaweza ukacheza na namba 10 zaidi ya mmoja. Umeelewa bwana? Sio lazima utumie mawinga ukatumia mafullbacks wako kupanda, alafu kwenye eneo la mawinga ukawa umemaliza hivyo, manamba 10 wakawa wawili watatu. Inakuwepo hiyo kwenye mpira. Kwa hiyo siwezi nikakwambia labda huwa lazima akae benchi au nini, lakini ni kama kumvunjia heshima kwa sababu pia yeye ndo the best performer kwenye ligi msimu uliopita na ndo yupo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania MVP wa ligi. Kwa hiyo itakuwa ni dhambi kumcount off. Sio, unanielewa bwana? Ya, kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Ukija kuangalia katika upande wa pili bwana, upande wa wana Yanga bwana, wameachia chuma, nadhani utakuwa umekiona.
Yes, nimemwona ni Andy Boyeli.
Huyo huyo.
Andy Boyeli. Unajua Andy Boyeli sio mchezaji mbaya.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri, lakini mimi niliamini kitu kimoja kwamba bwana wale labda walikuwa wamejifunza kwenye ishu ya Lazarus Kambole. Niliamini watakuwa wamejifunza kwa sababu nitakukumbusha kitu kimoja. Kwa nini nimemtaja Lazarus Kambole? Lazarus Kambole pamoja na Andy Boyeli ni kama story yao inafanana. Lazarus Kambole alifunga magoli 39 katika mechi 54 akiwa na Zesco United. Alikuwa na performance bora zaidi kwenye maisha yake akiwa na Zesco United. Sawa eh? Na ndo kitu ambacho kiliwafanya Kaizer Chiefs kufanyaje? Kumsajili. Kwa hiyo anatoka Zambia anakwenda South Africa akiwa na performance nzuri na takwimu nzuri za ufungaji. Anafika pale anakuja kufunga goli lake la kwanza baada ya mechi 50. Sawa, baada ya mechi 50. Na ndo akaingia kwenye record ya kuwa the worst signing ever kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Nikisema the worst signing ever namaanisha mchezaji mbovu zaidi. Sena so the worst foreign signing ever sambamba na FMM Jason Gonzalez. Sawa, FMM Jason Gonzalez, na huyu ndo the worst signing, yani foreign signing ever. Kwa Kiswahili ni usajili mbovu zaidi wa kigeni kuwahi kutokea kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Akasajiliwa na Yanga. Yanga walimuona kwamba Lazarus Kambole ndo mchezaji mzuri. Pamoja na hiyo kwamba alifunga goli lake la kwanza baada ya mechi 50, akamaliza karia yake pale akifunga magoli mawili, na mwisho wa siku Yanga wakaona huyu ndo anatufaa wakamchukua. Andy Boyeli the same, amefanya vizuri msimu wa 2022 23 akifunga mabao 18, anakuwa top scorer, lakini anakuwa mchezaji bora wa msimu, anakwenda Msimu wa pili anafunga mabao 8. Maanake hapo kuna namna anaonekana huyu ni inconsistency, yani hana mwendelezo mzuri. Baada ya hapo ndo anajiunga na Sekhukhune United. Anafunga mabao 20, mabao 6 katika mechi 25, na katika mabao 6 alifunga hat-trick. Maanake automatically ukicalculate amefunga katika mechi 4 tu kati ya mechi 25 ambazo amecheza. Kwa hiyo maanake ni kwamba anakuwa mchezaji ambaye si mchezaji mzuri. Unaelewa? Si mchezaji mzuri. Na kwa bahati mbaya hawa Sekhukhune wamekuwa na hii record ya kusajili wachezaji ambao hawaperform vizuri, especially kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu Michael Sarpong pia the same, si umenielewa? Shego Vasto Mabasa the same, umenielewa? Evans Rokizo the same, umenielewa eh? Mchezaji ambaye amewahi kuperform ni Chibu Ehoza ambaye ndo kidogo wanamregard kwamba the best foreign attacker kwa sababu alifunga mabao 21 katika mechi 69. Kwa hiyo tunapata picha kwamba ni mchezaji ambaye ametoka kwanza kwenye timu ambayo ina historia ya kusajili vibaya kwenye eneo la ushambuliaji, anakuja katika kikosi cha Yanga. Lakini kumbuka ametoka kwenye ligi ya South Africa, na Yanga mara nyingi wakisajili kutoka South Africa, performance wise wachezaji wanaotoka katika ligi ya South kuja kucheza Yanga wanakuwa na performance mbovu, ikiwemo Skudu Makudubela ambaye naye mpaka anatua Yanga alicheza kwa takriban misimu 10. Takriban misimu 9. Nearly a decade, yani bado kidogo sana iwe 10. Amefunga magoli 4 katika misimu 9, akafunga magoli 4.
Manne tu.
Yanga wakamchukua. Kama naongea uongo watu si wapo, mimi siwezi kuongea uongo. Yanga wakamchukua Skudu Makudubela. Lakini amekuwa yani almanusura kuweza kuwa mchezaji mbovu zaidi kwenye historia ya PSL. Lakini kwa sababu ya vitu kadhaa vinamfanya kuepuka hiyo kadhia, kwa sababu alikuwa na run nzuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu wa 2022-23 imemuondolea, lakini kitendo chake cha kucheza kwa muda mrefu kwenye ligi kimemfanya pia asiwe worst player kwenye history ya ligi ya South Africa. Ila ndo the tunasema underwhelming underperformance ever kwa, yani wa muda mrefu. Manake kama winga unaweza kukaa zaidi ya misimu 9 umefunga magoli 4, manake wewe ni mchezaji ambaye sawa unacheza lakini ni unproductive. Lakini Yanga wakamchukua akaja hapa akafanya, wakampa jina huyu waziri wa burudani sijui raha, akashindwa kuperform. Lakini kwa bahati mbaya haya mambo nayozungumza mi huwa hayasemwi, si unanielewa? Hayasemwi haya mambo nayozungumza ni kwa sababu kuna sababu nyingi, lakini pengine pia ni kwa sababu ya zile maybe agendas, lakini inawezekana pia ikawa ni kwa sababu ya watu hawajui. Lakini Andy Boyeli anatoka South Africa, anatoka katika ligi ya Zambia before kwenda South Africa, aliperform vizuri ligi ya Zambia. Naweza nikasema sitaki kumtabiria mabaya, anaweza akaperform, lakini kwa trendi ambayo ipo Yanga walitakiwa wasisajili yule, walitakiwa wasajili striker mzuri. Na mara nyingi huwa anapigia kelele, nasemaga unapokuwa na mshambuliaji mzuri, hemu mtumie yule kama case study yako. Yanga juzi waliwahi kuwa na Mayele, kipindi cha nyuma tu hapa waliwahi kuwa na Mayele. Walitakiwa wamwangalie yule Mayele kwenye record books zao, wamuandike sifa zake, then kila dirisha wanalokwenda kusajili mshambuliaji wapite kwenye zile sifa ambazo waliwahi kuwa nazo Mayele. Sasa wewe umetoka kuwa na Mayele unaita tena akina Andy Boyeli sasa
Wanataka kusema Andy Boyeli si mchezaji mzuri kwa kuingia.
mzuri, lakini kwa historia, kwa records ambazo nimetoka kukutajia hapo, naamini Yanga walipaswa kufanya vizuri zaidi ya hicho walichokifanya. Naamini hivyo.
Design fulani hapa amekosea kumsajili.
Nitampa muda kwanza nimwangalie ata offer nini kwenye ligi ya Tanzania, lakini ukija kwa eneo la performance wise, Andy Boyeli hakuwa miongoni mwa wachezaji wazuri kwenye ligi aliyotoka. Na ndo kinachonishangaza ni kwamba Andy Boyeli katoka ligi ya South Africa, kafunga mabao 6 katika mechi 25, ameshindwa kuperform vizuri na Sekhukhune United. Na timu hiyo hiyo inaweza ukashangaa inamponda Neo Maema na mponda Rushine ambao wametoka kwenye timu kubwa, timu ambayo ndoto za wachezaji wote Wanatamani kucheza pale. Lakini hiyo hiyo unaweza kushangaa wanaponda, mchezaji sio wa mkopo, sio. Sasa hamna kitu. Sasa wao wanataka nini? Sasa haya wao nafikiri wange focus na Andy Boyeli kwanza, akiperform basi namtakia kila la kheri kwa sababu of course ndo kazi yake, ndo career yake. Lakini akishindwa kuperform nifuate ili nikukumbushe nini nilikwambia siku ya leo. Sawa? Ya, na uzuri mimi huwa siongei kwa sababu eti na agenda au nini. Mimi naongea na split fact, nakupa na evidence zangu. Si umenielewa?
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu mimi ukiniuliza leo Lazarus Kambole the worst signing ever kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, nitakwambia yes. Na hata kwenye mashabiki wa Kaizer wanaamini the same kama ninavyoamini mimi. Si unaelewa? Ukiniambia the Skudu Makudubela miongoni mwa unproductive player, longest serving unproductive player au longest serving underwhelming player, nitakwambia ndio. Kwa sababu kweli hakuwa ndani ya misimu 9 ni ali decade hiyo, yani karibu muongo mzima amefunga goli 4, nitakwambia ndio. Kwa hiyo na huyu Andy Boyeli ametoka katika mlolongo ambao hao wenzake wametoka. Kwa hiyo
Yaani kwa the way ulivyokuwa unamwangalia huyo Andy Boyeli, kwa kocha huyu aliyeingia sasa hivi kwa Yanga pale, nafikiri anaweza akamfaa kwa jinsi mchezaji wake jinsi alivyo.
unajua kwanza, jambo la kwanza, Clement Mzize anauzwa. Kwa maana hiyo pale ushindani kwenye eneo unakuwa unazidi kushuka. Prince Dube yupo, lakini probably ni mchezaji ambaye ameshatumika sana, lakini vile vile ni mchezaji ambaye muda mwingine huwa inatokea anapata majeraha. Kwa hiyo muda mwingine sisi maskini hatuli tunachotamani, tunakula kilichopo mezani, kinachopatikana.
Inabidi tufanye.
Kwa hiyo kama itatokea hakuna other options, Andy Boyeli atacheza tu.
Lakini kama akibaki
Kama wakibaki siwezi nika predict, lakini tu naona kabisa Clement Mzize ni productive zaidi, lakini kubaki hawezi. Na Prince Dube akiwa kwenye form, kama hajaumia, kama yuko fit, ni productive kuliko Andy Boyeli. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga labda niweke hivi, Yanga wamesajili mchezaji ambaye yuko below Prince Dube na Clement Mzize, na ni miongoni mwa mistake za kwanza ambazo wanazifanya kuelekea msimu ujao, kwa sababu unatakiwa utafute mchezaji ambaye katika waliopo yeye ndo the best, unamsajili.
kwa uso the best.
Sio unaenda yani hujanielewa. Dube na Mzize ni bora kuliko Andy Boyeli, na ndo kosa la kwanza ambalo utakiwa kulifanya. Yaani unavoenda kusajili dirisha lijalo, hakikisha wale waliopo viwango vyao kama ni A, huyo unamleta ni A+. Sasa ukienda kuleta B alafu una A, maana hapo unakosea. Unakuwa unakosea. Ndio walichokifanya. Na nimekupa na record za mastriker au washambuliaji ambao wamesajiliwa kutoka ligi ya South Africa ambao walichukuliwa na Yanga. Si nimekwambia? Lazarus Kambole pamoja na Skudu na huyu. Kwa hiyo tuwatakie kila la kheri.
Tumalizie kwenye upande wa hizi jezi za Simba walizozitoa, umezionaje kwa upande wako wewe? Ni jezi ambazo zimelingana na Simba hii?
Pre-season, jezi za pre-season. Kwani wameshatoa jezi rasmi si bado?
Sio jezi rasmi hizi.
Zile sio rasmi, zile za pre-season haziuzwi zile haziuzwi.
Zile.
Ila ni miongoni mwa jezi kali ambazo yani ndo kwa kifupi najaribu tu kuwaza kwamba kama zile ni jezi ambazo ndo za pre-season alafu haziuzwi, hizo ambazo zinaengwa sokoni zitakuwaje?
Sio zenyewe
Yani najaribu kuwaza.
ambazo zitapigwa mnada
Yani kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho hakiuzwi unaweza ukakitengeneza vyovyote, kwa sababu unajua kwamba hichi hakiendi sokoni. Bidhaa ndo huwa inawekezwa nguvu. Sasa kama tu kwenye pre-season kit ndo vile, bidhaa yenyewe inakuwaje?
official ambayo itakuwa ambayo itakalia chini.
Yenyewe official. Jezi kali. Jezi kali mzee.
Kwa hiyo itoshe kusema vipi yani hapo kwa msimu huo ujao.
Jezi ndugu yangu, kama ndo vile pre-season. Jezi yenyewe. Sikufichi ndugu yangu, ni world class. World class. Yani unaweza ukaiuza sehemu yoyote duniani hapa. Yoyote, of course.